Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ishara 10 za kinabii kwamba ukombozi na kufanikiwa kwako kimungu kuko karibu sana. Lazima tufikie hatua, kuna wakati tunaenda, tunazunguka makanisani, tunaombewa, tunawekewa mikono, tunafunguliwa, lakini hakuna chochote. Muda mwingine tunaingia kwenye maombi yetu wenyewe, tunaomba, tunafunga, tunakesha, tunaingia milimani, lakini hakuna matokeo. Sasa leo nataka nikupe ishara 10 zinazoonyesha kinabii kwamba ukiziona jua kufunguliwa na kufanikiwa kwako kuko karibu au ndo umekufikia. Cha kwanza ni pale ambapo watu fulani unashangaa wanaondoka kwenye maisha yako. Ni watu ambao huenda uliwaamini au wengine hukuwaamini, wanajiengua. Kwa kila maisha ya mwanadamu, kufungwa ni watu, kufunguliwa ni watu. Kufungwa baadhi ya watu kunaweza kuwa ni mawazo yao, lakini asilimia kubwa ya watu wanaohusika kwenye maisha ya vifungo vya watu wengine ni watu fulani fulani. Huenda uliingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, huenda uliingia kwenye biashara isiyo sahihi, huenda uliingia kwenye kazi isiyo sahihi, huenda ulikaa sehemu isiyo sahihi. Kwa hiyo unashangaa watu wanaondoka au wewe unaondoka kwenye kitu fulani. Jua ni Mungu yupo anaandaa neema sasa inakuja mbele yako. Na ukifuatilia vizuri wale watu utashangaa ni watu ambao walikuwa hauelewi au walikuwa wanajiweka sana kwako, lakini kumbe walikuwa wanaendekeza michezo isiyofaa. Lakini mbili, unapopata hamu kubwa ya kuanza kusoma neno na kuomba, kumbuka hapo ni njia ya kumtafuta Mungu. Ina maana umefungua mlango sasa wa kuanza kumtafuta Mungu na Mungu anaonekana. Kwa nini nasema hivyo? Yeremia 33:3 anakuambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini soma ile Mathayo 7:7 anakuambia, omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Isaya 65:24 anakuambia, kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo hiyo ni system mojawapo ya Mungu kutengeneza mlango. Lakini tatu, unapokutana na vishawishi vikubwa, vishawishi huwa ni ishara ya kwamba Mungu analeta mpango kazi wa mafanikio yako. Wengi tunapopitia majaribu tunakata tamaa, lakini ni kupitia majaribu fulani tunapata ukombozi. Wana wa Israeli wanapitia jangwa ili waje kufika Kanaani, na wewe lazima ujue jangwa lako linaweza kuwa ni kishawishi labda cha kukataliwa, kupata changamoto kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, au unashangaa unashawishika kimahaba, unashangaa hamu ya zinaa inaanza kukushambulia na wakati unataka kuanza kumtumikia Mungu. Hayo yote ni mambo ambayo yanaonekana ni kama ya kushangaza, lakini ni mapito unapita, ili unapoweza kushinda lile jaribu, ina maana Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wako na anakupaka mafuta muda huo huo na kikombe chako kinafurika. Soma kile kitabu cha Zaburi 23. Lakini 4, unashangaa unapopokea uthibitisho wa kimungu kupitia ndoto, kupitia watu, kupitia manabii. Wanakuambia kwamba bana, hichi kitu kitatokea, utapata biashara fulani, utatumika hivi, una karama hii. Hayo yote ni mathibitisho. Utakuwa kiongozi hivi, utakuwa mwanasiasa hivi, utashinda hivi. Huo ni uthibitisho wa kimungu wa Mungu kwamba sasa Mungu anakubariki. Lakini kitu cha tano, unashangaa unapohisi na unapojiona. Kuna vitu utaona na wakati fulani utaanza kuhisi kabisa hapa kuna uwezekano wa mambo fulani fulani makubwa kuja kutokea. Unasema kwamba sasa kwa staili hii hakika kuna mambo makubwa yanakuja kutokea. Kwa hiyo kwenye kuhisi na kuona, ina maana ni vitu vitawekwa wazi, vitaonekana, unavyotakiwa kujua, kufahamu na kuelewa. Kwa ni vitu ambavyo vitaonekana kwa wazi kabisa kama ishara ya kwamba sasa unakoelekea unaenda kufanikiwa au unaenda kukombolewa. Lakini sita, unapoanza kuona namba za kinabii, namba 8, namba ya mwanzo mpya, namba 3, namba ya utatu mtakatifu, namba 1, namba ya kuanza na nguvu mpya, namba 2 ya kupatana na watu kwenye kufanya jambo fulani, namba 4 ya kuweza kuenea pande zote kuu 4 za dunia, lakini namba 5 ya kutembea na matunda.
Ya Roho Mtakatifu kumrejea Mungu. Lakini namba 6, namba ya kibinadamu ambayo unahitaji sasa uanze kurudi kwenye ule utu wako na kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Lakini namba 7, namba ya kutulia. Namba 9, namba ya sala, unahitaji kuomba. Namba 10 ni kufata amri za Mungu. Lakini namba 11 ina maana ni kutoka kwenye makusudio ya adui. Namba 12 kuimarika na kumsimamia Mungu wa Israeli, kumwamini na kumpenda. Sasa hayo yote ni mambo lazima uyaelewe. Au muda mwingine unashangaa utaanza kuona rangi tofauti tofauti, rangi labda rangi ya blue, rangi ya mbingu, zambarau, heshima, dhahabu, utukufu wa Mungu, labda rangi nyeupe ya utakatifu, labda rangi nyeusi, unahitaji kujua kwamba kuna jaribu linakuja. Kwa hiyo kuna vitu utaanza kuona ili uweze kutembea kwa ushindi. Lakini pia namba 7, unapoona upinzani unakushambulia, unashangaa watu wanaanza kushambulia, vita inakuwa kubwa, vikwazo vinazidi kuongezeka kwenye kile kitu unachokifanya. Jua Mungu anaonyesha kwamba utashinda, kwa sababu ni kupitia majaribu Mungu anaweka meza mbele yetu. Soma kitabu cha Zaburi 23, lakini pia ukisoma Yakobo anakuambia tujaribiwapo kwa imani tusije tukahisi kama oh Mungu atule, ila ni kupitia kujaribiwa tunaweza kuwa imara, tunaweza kupata thaburi, tunaweza kuinuka, tunaweza kuangaza. Na kumbuka hakuna mashindano yoyote yasiyo na mpinzani na hakuna tuzo yoyote isiyo na upinzani. Ili uinuke kidedea, ni mfungaji bora, jua walikuwepo wapinzani. Ili uweze kushinda na kupata tuzo kwa sababu ya mbio, jua kuna watu walikuwa wanashindana nao. Kwa hiyo tukiwa na maadui wanaweza watumike kama daraja letu la kuvuka, tusipokata tamaa, tusiposhindwa na tusipochoka. Lakini kitu cha 8, unapoanza kuhitaji kukua na kubadili hali isiyofaa. Unashangaa unaingia kwenye maombi mazito ili kubadili hali usiyoipenda. Unashangaa utatafuta ushauri ili ubadili hali usiyoipenda. Utashangaa unaanza kujituma na kupambana, kama ni kazi, kama ni huduma, kama ni biashara, kama ni chochote. Unashangaa unaongeza jitihada na kasi ili umeshachukia hali labda ya umaskini, hali ya kukataliwa, hali ya kukosa mwelekeo, hali ya kukosa ndoa. Sasa unaingia aidha kwa kutumia maombi, kutumia hekima, au kutafuta ushauri, au kuanza kupambana na kuchukua maamuzi magumu. Lakini 9, unashangaa unaanza kutambua vyanzo vya tatizo lako na kupambana navyo. Yaani utashangaa unachunguza, sio tu kutambua kwamba sina ndoa, nahitaji ndoa au kupata ushauri. Unaanza kuangalia hivi, kwa nini sipati ndoa? Chanzo ni nini? Je, nimezini kabla ya ndoa? Chanzo ni nini? Je, kuna vifungo vya ukoo? Sifanikiwi, sipigi hatua. Je, kuna dhambi nimetenda? Ni ipi niache, nitubu, niache? Au kuna vita ilitokea kwenye ukoo? Au kuna maadui walichukua kitu changu chochote? Au kuna vita ipo maeneo ya kazi? Ni nini? Ni chanzo ni kipi? Kwa hiyo unapoanza kufika level ya kutafuta chanzo cha tatizo lako, hiyo ni hatua kubwa ya Mungu anakupa ufahamu. Sasa ukombozi wako unakaribia. Hakuna ukombozi completely wa maisha ya mwanadamu asipotambua chanzo cha tatizo na kukiondoa, aidha kwa maombi au kwa kufanya maamuzi sahihi au kwa kupata ushauri au kwa kuombewa na kufanya vitu kama hivyo. Lakini 10 ni kiu ya kumjua na kumpenda Mungu zaidi. Unashangaa inaongezeka kwa spidi isiyo ya kawaida. Watu wengi duniani hatujui, tunapokuwa mbali na Mungu, hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu, maono ya Mungu, ni ngumu sana kupata access kwa hayo. Lakini tunapoanza kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, jua Mungu sasa anatuelekeza kwenye lile kusudi. Kumbuka hapa duniani kuna watu leo wamepotea, wanafanya vitu vya ovyo, wamemwasi Mungu. Wakati wao unapofika, unashangaa Mungu anatuma roho ya mabadiliko ndani yao. Nami naachilia sasa roho ya mabadiliko ndani yako, bila kujali ulikuwa una tabia gani isiyompendeza Mungu. Leo Mungu akupe neema uanze kutembea katika njia ya kumpenda Mungu, kumwamini Mungu na kutembea katika usafi na kumtegemea ili akushindie na kufanya mtu mkuu duniani. Nawapenda sana, God bless you, na kuombea kwa Mungu sasa Baba, katika jina la Yesu, naomba mtu huyu umkomboe kwa jina lako, umtakase kwa jina lako, umuinue kwa jina lako, umsamee maovu yako kwa jina lako, umsamee maovu yake kwa jina lako, umpe neema ya kusamehe na kuachilia, mpe neema ya utakatifu, mpe neema ya kuomba, mpe neema ya kusoma neno, mpe neema ya kutembea katika usafi, mpe neema ya kusaidia yatima na wajane, mpe neema ya kufanya kazi yako Mungu, mpe neema ya kukutumikia na kukupenda. Na achilia neema juu yako ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Amini sasa utakombolewa na umeshakombolewa, na utafanikiwa na umeshafanikiwa. Kuna mambo makubwa utayafanya kirahisi. Neema ya Mungu itakuandama, na kuanzia sasa umesainiwa mbinguni na duniani, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, kwamba wewe ni mshindi, umekombolewa, na kwa damu ya Yesu Kristo utafanikiwa kirahisi. Kuna mambo ambayo yalikuwa hayatendeki utayapata kirahisi. Ni kazi, ni biashara, ni huduma. Je, ni mtu ambaye ulikuwa unaumwa, huna mwelekeo? Hayo yote mambo ya ovyo yanakuachia sasa. Utafanya mambo makubwa kirahisi. Unachohitaji ni kutembea katika usafi na kumpenda Yesu Kristo na kuokoka na kuacha dhambi, ili neema ya Kristo isikuache wala isiache kukusaidia. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.